Kunipa nafasi hii ili tukusanyike pamoja tuweze kupata nafasi ya kufundishwa na kuponywa na Mungu. Lakini kuna vitu vichache ambavyo natamani niseme kabla ya kuanza neno siku ya leo. Jambo la kwanza ni kwamba tunatamani kwa neema ya Mungu kila wiki turushe vipindi vyetu. Haleluya. Tunatamani kila wiki tuwe na vipindi vyetu. Na kadiri Mungu anavyotusaidia na ratiba za ibada zote, kama Mungu atatusaidia ratiba zote au ratiba moja katika wiki. Kwa hiyo ambaye afahamu ratiba za ibada ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 9 hadi saa 12. Ndani ya ibada tuna maombi kuanzia saa 9 hadi saa 10, saa 9 hadi saa 10 ni maombi, lakini pia saa 10 ibada kamili inaanza hadi saa 12. Ndani yake tuna mafundisho, tuna maombi na maombezi. Haleluya. Haleluya. Pia namba za mawasiliano ambazo tunatumia kwa ajili ya kuwasiliana wale wenye shida, wenye matatizo. Kuna wengine wanahitaji maombi binafsi, ushauri. Ni 0755, hii ni ya Voda, 0755 22 25 19. Narudia tena ni 0755 22 25 19. Lakini pia namba ya Tigo 0653 200 967, 0653 200 967. Kwa hiyo unayetazama kwenye mtandao utaziona zinapita chini. Hizi namba zinatumika kwa ajili ya M-Pesa, ya Voda unaweza ukaitumia kama unataka kuchangia huduma, lakini ya Tigo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuchangia kama unataka kutoa sadaka yako. Tigo Pesa, na majina yote ni Baraka Sanga. Lakini pia tuna namba ambayo ni ya NMB ambayo unaweza ukachangia kwa unayetaka kuchangia. Ni 61 31 00 15 83 1. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dakika hii natamani tuanze kujifunza somo letu kwa sehemu sawa sawa. Ili somo tumeanza nalo Jumatatu tarehe 6, ambalo lilikuwa na kichwa kilikuwa kinasema jifunze kutengeneza imani yako ili uitumie kukutana na Mungu wako. Hii ni sehemu ya pili ya somo letu, na kipengele ambacho natamani leo tuanze nacho, kuna pointi tulianza kule nyuma, tuligusia vitu vingi ambavyo tulipitia, tuliangalia namna imani inavyoweza kutenda kazi, lakini pia tuliangalia wakati tunajenga msingi, tuliangalia umuhimu wa imani na muunganiko na Mungu wetu. Haleluya. Natamani leo nisogee kidogo kwenye somo letu. Natamani nisogee kidogo kwenye pointi inayosema kiasi cha imani ndicho kiasi cha ukubwa wa mawasiliano na Mungu wako. Narudia. Kiasi cha imani ndicho kiasi cha ukubwa wa mawasiliano na Mungu wako. Kipengele cha leo. Lakini pia natamani nianze na kitabu kile cha Ibrania sura ya 3. Ibrania sura ya 3 ule mstari wa 12 na ule mstari wa 18. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 12 inasema, angalieni ndugu zangu, usiwe kati ya mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Narudia tena. Anasema angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Mstari wa 13 unasema lakini Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Mstari wa 14, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishirikiana na tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wenu kwa nguvu mpaka mwisho, hapo inenapo leo kama mtaisikia. Mstari wa 12 na wa 15, lazima hiyo mstari uisome vizuri, uiangalie vizuri, maana pointi ziko mahali hapo. Anasema hapo inenapo leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Angalia ule mstari wa 15, wa 16. Maana ni akina nani waliomkasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Kuna kiulizo pale mbele, mstari wa 17. Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katikati ya jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ile, asema ila wale walioasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mistari hii wakati tunaanza, nakumbuka tulianza na kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya pili, mstari wa kwanza hadi wa 5. Wakati Yesu akialikwa na Mariamu, Yesu alialikwa kwenye sherehe Kana na Mariamu akaalikwa na Yesu akaenda na wanafunzi wake. Haleluya. Na ukumbuke msisitizo wa somo letu ni kwa ajili ya kutumia imani kama chombo, kama chombo cha kukutanisha na Mungu, lakini kama chombo pia cha kukukutanisha na haja zako kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nisikilize kwenye kipengele cha leo, kiwango cha imani ulichonayo ndio kiwango cha mawasiliano na Mungu wako. Sio kila mmoja anaweza kaelewa kwamba kuna uhusiano kati ya imani ya kwako na mawasiliano na Mungu. Haleluya. Ni rahisi kutamani kusikia kwa Mungu, ni rahisi kutamani kumwelewa Mungu, lakini kama kwenye imani kutakuwa na shida, kunaweza kuharibu mawasiliano yako na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema wazi, nilianza kwenye kitabu kile cha Ibrania ile sura ya 11, ile sura ya tatu, nilianza kuanzia ule mstari wa 12, ambapo anasema, anasisitiza kwenye ile mistari, anasema hivi, angalia mstari wa 12, nisema ndio point, wasema angalieni ndugu zangu, usiwepo katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. Kwa nini? Kwa sababu ile wana wa Israeli Mungu kuwapa nafasi na fursa kwenda nchi ya ahadi haikuwa ni sababu ya wao kuweza kumsikia Mungu jangwani. Haleluya. Angalia, Biblia inasema Mungu alichukizwa na watu ambao aliwatoa ili awapeleke kwenye nchi aliyokusudia wapeleke. Haleluya. Kwa nini alichukizwa? Anasema ndani ya mioyo yao kulikuwa na imani. Anasema mioyo ilikuwa mibovu kwa sababu ya imani walionayo. Anasema alikasirishwa nao. Kwa nini alikasirishwa nao? Kwa sababu ndani yao hawakuamini. Kwa nini Mungu anahusisha habari ya kukasirisha na kuamini? Anasema hawakunisikia. Haleluya.
Amen.
Hawakunisikia. Na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia kuna vitu utashangaa kidogo kwamba kadiri Mungu alipotafuta nafasi ya kusema nao, kutaka kuwapa njia ya kwenda Kanaani, ndio kadiri walivyokuwa wanaingia mgongano kati ya Mungu na wana wa Israeli jangwani. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia inasemaje? Kadiri walipokuwa wanaenda, anasema Mungu alikuwa anakasirika kwa sababu hawasikii, alikuwa anaua njiani. Anasema mizoga yao ilikuwa njiani.
Sio kwamba walitamani kufa, sio kwamba Mungu alitamani kufa, lakini imani yao ilikuwa kikwazo cha Mungu na wao. Kwa nini? Kwa sababu anapotaka kusema hakuna anayesikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu rudi pale nyuma kidogo, ile kitabu cha Waebrania sura ya 3 ule mstari wa 7, ule wa 7 na wa 10. Angalia pale anasema hivi. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake. Kwa nini anasema kama mtasikia sauti? Anasema Roho Mtakatifu anaporudi, Mungu anaporudi mara ya pili na kuachia Roho Mtakatifu ndani yetu, anasema kama mtaisikia. Kama nini? Mtanisikia. Kama mtasikia. Anatoa onyo kwa watu ambao anataka kushirikiana nao. Anasema kama mtaisikia. Roho Mtakatifu ananena, watu wasikie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia ule mstari wa 8 anasema hivi, msifanye migumu mioyo yenu. Anarudia tena pale chini, pale juu. Anasema msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponipima, hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Haleluya. Hebu twende taratibu na wewe kwenye somo hili, kwa sababu tuko kwenye imani ambayo inaweza ikawa sababu ya kwako kuwasiliana na Mungu. Ni kweli kwenye maombi unaweza ukaomba ukawasiliana na Mungu. Ni kweli kwamba unaweza ukawasiliana na Mungu kwa njia ya ibada, lakini mawasiliano yako yatatokana na kiwango cha imani. Haleluya. Unakumbuka Jumatatu nilikwambia hivi, unaweza ukamwomba Mungu 100,000, lakini kama imani yako una imani ya shilingi 10,000, Mungu hatakupa 100,000 kwa kuwa umeomba 100,000, ila atakupa shilingi 10,000 kwa sababu imani yako inaweza kubeba shilingi 10,000. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi kwenye kipengele hiki pia. Kwa Mungu anapotaka kutafuta mawasiliano kwako, cha kwanza ataangalia imani ulionayo. Kabla Mungu hajazungumza na wewe, kabla Mungu hajatafuta mahusiano, maana mahusiano kati ya Mungu na mtu ni kwenye kuzungumza. Kama hakuna kuzungumza, hakuna mahusiano, hakuna mawasiliano. Sio kwamba nimeomba kiasi gani, sio kwamba nimesubiri sauti ya Mungu aseme na mimi kwa kiasi gani, sio kwamba nataka Mungu aingie kwenye maisha yangu kwa kiasi gani, lakini Mungu anapotaka kuingia kwako ataangalia kiwango cha imani ambacho kinamsaidia kuanza kuwasiliana na wewe sawa sawa na kiwango cha imani yako. Mwingine hajanielewa, narudia tena. Ukirudi kwenye kitabu cha Ibrania, sura ya 3, anasema Mungu alipoona wasikii alianza kutenda miujiza. Wao wakati wanasema Mungu sema na mimi, sema nikusikie, fanya njia ili tuelewane, nikusikie Mungu. Mungu anafanya muujiza ili huyu mtu aanze kuona kwamba Mungu anamhitaji asikie sauti yake. Haleluya. Angalia, hebu rudia ule mstari ule wa 7 na 8. Ule wa 7 na 8, Ibrania 3. Ule wa 7 na 8. Twende hapo.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha.
Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40.
Aha. Aha. Inatosha. Mungu wakati anatenda ile miujiza anaachilia yale matendo kwa sababu anamjaribu. Alikuwa hatendi kwa sababu anafurahi, alikuwa anatenda kwa sababu ya kujidhihirisha ili wawe na utii wa Mungu ndani yao, wawe na imani ambayo itafungua nafasi ya kumsikia Mungu. Haleluya. Angalia, ukisoma Biblia inasema ishara hii miujiza iko kwa ajili ya wasioamini.
Sio kwa ajili ya wanaoamini. Ipo kumsaidia mtu aanze kutengeneza imani. Kwa Mungu alitafuta ishara za miujiza za kuonekana wazi ili kuwasaidia waanze kutengeneza imani ambayo imani itamsaidia Mungu kuanza kusema nao. Kila anapotenda muujiza anatafuta nafasi ya imani yako ili apate nafasi ya kuzungumza. Na ndio maana Biblia inasema alikasirika. Sio kwamba alifanya miujiza kwa sababu anataka kuwafurahisha, alifanya miujiza kwa sababu alikasirika. Anasema ilikuwa ni wakati wa kukasirisha. Haleluya.
Amina.
Ni wakati, sio kwamba Mungu anafurahia, no. Na Biblia inasemaje? Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Kwa furaha ikipungua na nguvu zinapungua. Kwa hata kama walikuwa wanaona miujiza, maana nguvu za Bwana hazikuwa juu yao. Kama Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya anataka kutumia njia ile, asema kama anenavyo Roho Mtakatifu, msifanye mioyo yenu migumu. Maana kuna watu wanaweza kutamani kusikia sauti ya Mungu na bahati mbaya wasisikie sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Asema kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta imani ndani ya kusema na mtu. Jumatatu nilizungumza nikasema, nikisema wanaomwamini Yesu wengi tulinyosha, tunakumbuka eh?
Amina.
Lakini imani nikakwambia ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kama imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nikasema kama ninamwamini Yesu, maana yake ninakuwa na uhakika wa Yesu kwamba yupo pamoja nami. Haleluya.
Amina.
Nikakuuliza, kama una uhakika Yesu yuko pamoja nawe, kwa nini mashaka yanainuka katikati ya safari yako? Kwa nini unaogopa vitu vinavyotokea kwenye mazingira ulionayo? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaogopa? Kwa nini una mashaka? Nikwambia wengine wanaogopa giza, hawezi kuomba kwenye giza. Sio kwa sababu hawezi kuomba, anaogopa giza kwa sababu hana uhakika kama Yesu yupo. Kama Yesu yupo mwenye nguvu, huwezi kuogopa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuogopa. Nikwambia jambo jingine, kama una uhakika Yesu yuko pamoja na wewe na una imani kwamba unamwamini Yesu kweli, umeifikiria mawazo unayowaza kwenye moyo wako ni mazuri? Kama ni mazuri, kama sio mawazo mazuri ni mabaya, fikiria Yesu yuko hapo hapo. Ukajua Yesu yupo, unaweza ukawaza mawazo haya. Maana ni rahisi kusema tumebeba imani ya Kristo, tunayo imani ya Kristo, tunayo imani ya Kristo, lakini hiyo imani tunayo ni kweli ni imani? Na nikakwambia zipo imani zilizovunjika, nazo zinawezekana zikaonekana kama imani, lakini zimevunjika. Lakini kuna imani ambazo ni dhaifu. Udhaifu wa imani unatokana na mazingira ya hiyo imani iliyotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anataka kuwasaidia waseme nao, wasema ilikuwa ni wakati wa kukasirisha. Anataka wasikie sauti. Wao wanajaribu, wanafanya ngoja tumjaribishe Mungu kama yupo. Kuna wakati mwingine tunaamua kufanya vitu, nasema ngoja niombe namna hii nione kama Mungu yupo atanijibu. Na sifikiri kila mtu anayetoa sadaka na ili akutane na Mungu anataka tu kukutana na Mungu, anataka kumjaribisha Mungu. Kuna mwingine anataka kumjaribisha Mungu, nione kama na hili. Anaweza akajitahidi akajaribu kutimiza makusudi, ratiba za ibada, kanuni zingine, uaminifu. Sio kwa sababu anataka kuwa mwaminifu, akataka kumjaribu Mungu aone kama atafanya jambo, nione kama atatenda kama muujiza. Kama ulikuwa sio mhudhuriaji mzuri, unaanza kujitengenezea, unasema ngoja nimjaribu Mungu. Unaanza kuhudhuria vizuri, sio kwa sababu unataka kuwa mwaminifu kwa Mungu, ili unataka kumjaribisha Mungu. Na Mungu ni mwaminifu, anakuja na yeye anakuletea muujiza ili ikusaidie kujenga imani, apate kuzungumza na wewe. Sasa swala atazungumza nini, hilo mimi sijui. Haleluya.
Amina.
Atazungumza nini mimi sijui, lakini anaweza akatenda muujiza. Wewe ukafikiri Mungu anataka kutenda muujiza, lakini kumbe Mungu anataka ujenge imani, apate nafasi ya kuzungumza na wewe. Hata kama anataka kukuonya, hata kama anataka kukukemea, ni sawa, atafanya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize. Mungu hahitaji kuwasiliana na mtu kwa sababu mtu ameomba, lakini Mungu anataka kuwasiliana na mtu kupitia imani ya mtu. Sio Mungu anataka kuwasiliana na wewe kwa sababu umeomba, kwa sababu uko kwenye uwepo wake, na anatafuta imani, anatafuta imani ili atumie njia ya kuwasiliana na wewe kwenye imani. Kama imani haipo, na mtu hawezi kuwasiliana na Mungu. Haleluya. Unaweza kabisa ukasema unahitaji kuwasiliana na Mungu, ni sawa. Ile Mungu sema nami, sema nami, sawa. Mungu nisikie, fanya jambo moja, sawa. Lakini Mungu anatafuta imani ili apate nafasi ya kuzungumza na mtu. Na ndio maana ugomvi wake utakuta uko kwenye imani. Kwa nini? Kwa sababu imani ndio sababu ya yeye kuungana na mtu. Ngoja twende taratibu, tusome kidogo kile kitabu cha Marko ile sura ya 9 ule mstari wa 17 na wa 25. Nitarudi baadaye kwenye kitabu cha Ibrania. Nitarudi kwenye Ibrania. Ngoja tusogee kwenye lugha kwenye Marko hapa. Tuone kwenye Marko 9 ule mstari wa 17 na ule mstari wa 25. Kuna kitu nataka nione hapa. Angalia kwenye kitabu hicho ule mstari wa 17 unasema hivi. Unasema hivi: mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo hubwaga chini, naye huanguka, hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Mstari wa 19. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mlete huku kwangu. Ngoja nitasogea kidogo. Nimesha mstari wa 20. Anasema hivi, huyu mwenye mgonjwa amembeba mgonjwa kwa sababu wanafunzi wa Yesu wameshindwa kumponya. Yeye alikuwa mlimani na wale wanafunzi watatu, lakini wengine walikuwa wabaki kwenye mkutano. Alipokuja mkutano akakutana na hii kesi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia na yule mtu, watu wote wawili wanafunzi walioshindwa kumtoa pepo, na huyu mtu akaniambia, enyi kizazi kisichoamini. Anasemaje? Anashindwa kuchukulia. Kwa alikuwa anawachukulia, sio kwamba alikuwa anawapenda. Haleluya. Alikuwa anawachukulia, anachukuliana nao. Sio kwa sababu alikuwa anawapenda. Alikuwa anachukuliana nao. Nitachukuliana nanyi hata lini? Akasema mlete huku kwangu. Angalia mstari wa 20 pale chini. Anasema hivi, wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akashuka chini akagaagaa akitoka povu, akitoka na povu. Mstari wa 21, akamuuliza babaye, amepata na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Angalia mstari wa 22. Na mara nyingi huu amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lote utuhurumie na kutusaidia.
Huyu mtu anamwomba Yesu amsaidie kwa sababu ya shida, anamweleza shida, lakini anamwambia anaomba amsaidie ukiweza lolote, kwa sababu shida imekuwa ngumu sana, imesumbua kwa muda mrefu, na inawezekana walienda na kwa waganga, haleluya, lakini ikashindikana, na kaamua kutoa namna hii. Angalia ule mstari unaofuata, anasema hivi, mstari wa 23, Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwa imani. Shida sio mimi Yesu kuweza kumponya. Shida imani. Anasema ukiweza kwenye imani yote yanawezekana. Kama hakuna imani haiwezekani. Unajua kwa nini haiwezekani? Kwa sababu anaposema ukiweza, ukiweza, ukiweza yote yawezekana, lakini kwa njia ya imani. Haleluya. Hebu tuende taratibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja? Hebu tuende taratibu. Sikiliza. Kama Yesu anaitazama imani kwa mfumo huu, maanake imani ni kitu cha msingi sana kwa mtu. Angalia, anasema kama anachukizwa kwa mazingira, anaweza kupata hasira kwa sababu mtu hana imani, na anaweza kampelekea hoja akiwa hana imani. Anasema anachukizwa, na anasema inawezekana. Ili awezekane yote yanahitaji imani ya mtu.